Katika kitu ambacho Young Africans leo wamefanikiwa ni kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, kwani toka juzi walitangaza kwamba wao wameujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, na leo hii tumeshuhudia Young Africans wakijaza full house, na inavyoonekana uwanja wa Mkapa unajaza takriban mashabiki 60,000, lakini inavyoonekana ni zaidi ya 60,000, inavyoonekana kama wako 63,000 au 64,000 hivi, kwa sababu uwanja ule unachukua zaidi ya mashabiki 60,000, na kama unavyoshuhudia hapo kwenye picha mashabiki walikuwa wamebanana asilimia kubwa, na wengi walikuwa wamesimama sehemu za juu za chini. Kwa hiyo hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo Young Africans walifanikiwa katika kuhamasisha katika tamasha lao la Yanga Day, yani siku ya wananchi, wiki ya wananchi, si ndio? Yes, na leo tumeshuhudia burudani mbalimbali zikifanyika, burudani ya Harmonize, burudani ya Marioo, burudani za kutosha tu ambazo zipo. Tunawapongeza Young Africans kwa sababu wamekuja na creativity. Jana Simba wenyewe walikuja na creativity yao tofauti, ambapo tuliona na wenyewe pia walikuwa na burudani za kutosha, lakini kitu ambacho Young Africans wamefanikiwa leo hii ni kuwa na burudani kutoka kwake DJ LB, ambapo yeye amepachangamsha, ambapo walionekana kama wamepoa fulani hivi, lakini alivyoingia DJ LB basi aliweza kuwachangamsha. Kitu ambacho Young Africans leo hii wamefanikiwa ni katika upande wa burudani, kwani wamekuwa wamepachangamsha sana na wananchi wanaonyesha ushirikiano tofauti na jana Simba wao walivyokuwa wamepoa. Kwa hiyo moja kati ya story ambayo imake headline kuhusiana na hiyo Young Africans kwamba inavyosemekana wamejaza takriban mashabiki 63,000 au 62,000 au 64,000, kwa sababu walikuwa wanaonekana wako wengi sana na wengine walikuwa wamesimama, sio? Na nje pia walikuwa wanaonekana hadi kuna mashabiki ambao wako katika uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo Young Africans wamekuja na kitu cha tofauti, lakini pia tofauti na tamasha la Simba ambalo jana liliendeshwa. Simba wenyewe walitambulisha saa 11, sio? Lakini mpaka sasa hivi ni saa 1 bado Young Africans hawajatambulisha chochote. Kwa hivyo Young Africans hawataki tamasha lao lifanane na Simba. Kwa hiyo Young Africans wao wanakuja na ubunifu. Hii ndio inaitwa ubunifu, creativity, ambao wenyewe wameweza kuiandaa hii leo siku ya Yanga Day tumeweza kushuhudia. So tuwapongeze Young Africans kwa kuja na ubunifu kwa ajili ya kuwapa mashabiki zao, na baada ya hapo itafuata utambulisho, na kwenye utambulisho tusubiria Haji Manara atatambulisha kipi. So tuwapongeze Young Africans kwa kuweza kufanya creativity kubwa sana katika Yanga Day. Usisahau kusubscribe.